WHO itabidi leo watii.
Eh,
Wacha niwape mfano mwingine mzuri.
all right.
Curve ingine yenye tumezoea kuiflatten bila woga na wasiwasi.
Ndio, ndio, ndio.
Inaitwa curve ya mapenzi.
Kuiflatten.
Kuiflatten. Hiyo nayo tumekuwa tukiiflatten vizuri sana.
Eh, eh,
Mapenzi ikianza ni pale March.
ndio. All right.
Curve inakwenda kwenda, inakwenda kwenda, inakwenda kwenda, inakwenda.
Ndio, kama Mondo Jobo Nyango saizi.
Mapenzi versus time.
Eh,
Jobo, Momodi Jobo ako hapa March.
yuko match hapo.
Mapenzi versus time.
Ina pick kabisa. Yes.
Hapa inaanza hapo.
Ndio,
Tukiendaga, kapu inaendaga, kapu inaendaga. Hapo ni pale ambapo mnapima vitenge zinafanana.
ndio, ndio. Eh,
Machi ya Omondi ni last year hivi.
ni last year.
Hapo ni pale sweet sweet mnachati mpaka simu iishe moto.
Eh, yes.
Si eti mlale.
Hapo kafu iko juu.
Hapo kapu inapanda April.
Ndio,
Hapo mnaendelea endelea mpaka demo anafika mahali mapenzi inakuwa nyingi, anaweka tattoo ya jina yako kwa mkono.
ndio, ndio, ndio.
Pa.
Hapo sasa ni June.
Hapo sasa ni June.
Ndio.
Julai sasa ana move in.
Ehe.
Inakuwa sasa mtegani.
Ndio.
Uko studio lakini simu
Iko mkononi.
iko pale kwa kavu Julai.
Ndio.
Sasa Omondi ako pale. Omondi ako wapi? Omondi ako April.
Ehe.
Ako April.
Sasa ndio inapanda kupanda.
Pale utakuwa unaona Omondi kidogo kidogo anakuja hapa na mashati ziko na kitenge kwa mkono.
Ndio.
Kidogo kidogo utaona katatu kamewekwa hapa, kamefichwa tu. Kama penzi tu kamewekwa hapa.
Ehe. Ehe.
Sasa inafikaga mahali
Eh. Mwezi wa nane unaingia.
tunafika August.
Eh.
Ikielekea September, my friend, my friend, password zilikuwa the same.
Eh. Eh. Wakati wa kafu kushuka. Ndio.
1 2 3 4. Kila mtu anajua.
Yes. Ndio.
My friend, simu inawekwa pattern inakaa cobweb.
Ehe.
Fa fa vu va vu va vu.
Ehe.
Tattoo ilikuwa niko na beste.
Ehe.
Ati ulikuwa na date mtu anaitwa John.
Ndio.
Kavu inafikanga pale August ikienda kuisha.
Ndio.
Hiyo John unarudi kwa mtu wa tattoo unamwambia ongeza hapa mbele 316 ikuwe Bible verse.